Shule ya sekondari ya Mugabe kutoka manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam ni mojawapo kati ya shule ambazo zilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2019. Mradi huu huendeshwa na shirika la Great Hope Foundation ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi fursa ya kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo wao ambao mara nyingi hauonekani moja kwa moja darasani. Mradi huu pia umekusudia kuwapa wanafunzi ujuzi katika eneo la ujasiriamali. Katika Uwezo Award 2019, shule hii ya Mugabe Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, baada ya kuwa washindi wa 4 kati ya shule 100 zilizoshiriki kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Mwaka 2019 tulishiriki Uwezo Award kwa mradi unaoitwa Our Community Our Priority. Na huo mradi ukatufanya sisi tukawasaidia wale watoto ambao wanazunguka community yetu. Shule yetu sisi ipo karibu na kituo hapo cha Ubungo Mawasiliano. Yani hiyo sehemu, yani nao watoto wanajihusisha na madawa kulevya. Kwa sababu gani? Wale wakishakuja wanashukia hapo Ubungo, yani stendi kuu ya mabasi. Kwa wakishafika wanatafuta tu sehemu ya kukaa, ya kuishi. Sehemu ambayo hiyo ambayo watu wanauza makopo. Kwa wao wanaenda kukaa pale na wanalala pale, yani ni chini, yani ni nje ya stendi ya mabasi. Hamna mazingira mazuri kwa sababu wale watu ambao wanawaongoza unakuta mtu anawaambia kaibe ili upate fedha, kwa sababu mimi sina fedha ya kukupa. Yani yule kiongozi wao ndo anawaambia hivyo. Kwa sisi tulivyoenda ndo tukapewa hizo taarifa kwa kiongozi wao ndo anawatumikisha katika yale mambo maovu, labda anawaambia kaninunulie hiki, yani kiongozi wao anatumia hivyo vitu. Kwa hiyo yeye akishaenda kwa nunulia anamwambia hebu jaribu test. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wao kujihusisha na madawa ya kulevya.
Kwa mradi wetu tuliofanya, tulipata hela kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni kama tulitengeneza madustbin ya visoda na tukauza nje ya shule. Na njia ya pili tulitengeneza mazulia tukauza nje ya shule tukapata hela na kwenda kuwasaidia watoto mitaani. Na dada zetu ndio ambao waliotufundisha kutengeneza mazulia na madustbin ya visoda.
Na je, walipata changamoto zozote?
Changamoto kubwa ilikuwa ni changamoto ya muda. Muda mwingi tulikuwa tunatumia ni ulikuwa yani unaingiana na muda wa masomo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata muda kidogo kwa ajili ya kufanya mradi wetu.
Changamoto nyingine ambayo ilitupata sisi wakati tunafanya huo mradi, kwanza wale watoto ambao first time tunafika kuwaona walitudhuru, yani kwa tumefika tu wakatuona nyinyi akina nani, nikamwambia sisi msiogope, yani tuaminini kwa sisi ni wanafunzi, ni watoto wenzenu. Kwa wakatuzunguka, wakawakaba baadhi yetu na sisi tukatry kujitetea, alafu akaja yule kiongozi wao akawatuliza, ndio tukakaa tukaongea nao.
Jinsi nilivyofanya hiyo project, nilivyoshiriki, nilitarajia kuwa kuna uwezekano wa sisi kushinda. Na nilivyoshinda nilifurahi sana kwa sababu niliona kuwa hata kile kidogo kinaweza kathaminiwa, na niliona kuwa kumbe na mimi naweza kufanya bora zaidi ya wengine.
Jambo gani wanajivunia kujifunza kwa ushiriki wao katika mradi huu?
Nilijifunza jinsi ya kusaidia watoto wenzangu katika elimu. Mimi ni mwanafunzi na ninasoma. Nikimwona mwanafunzi mwenzangu yupo nje ya shule na anafanya vitu ambavyo sivyo, ni kama kuvuta madawa ya kulevya, kuiba, mimi vile ni roho inakuwa inaniuma. Wakati nikiangalia mimi kama mwanafunzi naweza nikamfuata yule mtu na kumshauri aweze kusoma kama mimi.
Yani nimejifunza kuwa na utu na huruma na kuelewa kwa yani maisha yanazunguka, kwa leo nitakuwa hapa, kesho nitakuwa pale. Kwa mimi kama mimi, yani inanibidi ni focus na kusoma na kuacha yale mambo ambayo hayanihusu.
Mimi kama mimi nimejifunza kwamba unapotumia madawa ya kulevya una athari nyingi. Kama wakati unasoma afu unaendekeza na madawa ya kulevya, unaweza ukaharibu masomo yako na pia unaweza ukajaribu wewe kiafya na jamii nao kuzunguka. Unaweza ukawa mwizi, unaweza ukawa mvuta bangi na unaweza hata kupata athari nyingi, kwa mfano kuumwa, kuuliwa unapojihusisha na vitu hivyo.
Katika kutengeneza dustbin, maana mimi katika hiyo idea ngoja sinaga, ila nimekuja kujifunza katika mradi wa mwaka 2019. Nimeweza na mimi kujua kutengeneza hiyo dustbin na kuweza kutafutia soko na kuweza kupata hela na kutengeneza hilo zulia kwa kutumia hivyo vitambaa, na yenyewe pia imesaidia.
Najivunia na Shukuru kwa kupata nafasi ya kushiriki Uwezo Awards mwaka 2019 kwa sababu imenisaidia niweze kutambua kwamba naweza nikasaidia jamii yangu kwa kutumia tu ubunifu wangu. Sio lazima nitafute vile vitu vikubwa zaidi, kwa mfano labda kutengeneza vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikanigharimu hata muda mrefu katika maisha yangu kuvikamilisha, imradi tu nisaidie jamii yangu. Lakini kama nafasi yangu mimi kama mwanafunzi, kama mtoto, naweza nikasaidia kwa ubunifu wangu, kuwasaidia watoto wenzangu, watu wengine kwenye jamii ambao wana shida mbalimbali.
Ilinijengea ujasiri kuongea na watu nisiowafahamu. Kwa mfano wale watoto wasiokuwa na wazazi pale Ubungo. Niliweza kuongea nao na kuwashauri na jinsi ya kuachana na madawa ya kulevya.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukampa mtu, sio kikubwa sana, lakini ukampa mtu kawa na uwezo yani wa kujiona naye ni mtu katika watu. Niliona wakati ambao tumeenda kuwatembelea wale watoto, kwa nao wakajiona kwamba na sisi tunathaminiwa, na sisi tunaonekana watu kama watu, hata kama hawana wazazi. Walijiona kwamba nao ni moja kati ya watu.
Tulikutana pia na mwalimu msimamizi wa klabu ya wanafunzi iliyofanya mradi huu na alikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wa wanafunzi katika mradi huu.
Tuliweza kutoa elimu tofauti tofauti kuwasaidia wale ambao wana uhitaji. Alafu jingine ni kwamba kumbe tunaosoma katika mashule tunajiona tuko wengi, kumbe kuna wenzetu wengine hawana nafasi kama hii. Kwa nini tusiwasaidie wale wenye uhitaji kama huu, hasa wenye umri kama wa kwetu, na kuweza kuwaelimisha? Kwa nini msirudi shule? Maana wengine wako kwenye rika ya shule na wengine walitoka shule. Kwa hiyo waweza kuwaeleza nini faida ya kusoma. Kwani wengine wakadai kwamba wale ambao waliwakuta pale wale vijana katika yale mazingira magumu walitamani kurudi tena shuleni, wavae uniform kama wao. Na kweli walikiri toka moyoni kwamba wengine walitoroka majumbani wakaja mjini kutokana na stories labda na videos kwamba kila kitu kinapatikana, wakakuta kwamba ni tofauti. Kwa hiyo elimu walioweza kuitoa, kumbe wana kitu cha kutoa katika jamii yao, pamoja na kwamba wanafundishwa darasani, kumbe wao ni watu ambao wanaweza kaelimisha hata jamii yao, kuwarudisha katika mstari wa kuwa jamii iliyo bora zaidi kuliko kwa vijana wanaohangaika mitaani.
Na huu ndio ukawa mradi uliowapa wanafunzi wa Mugabe Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2019.